Maandazi tu yule mkalia dole. Ila sasa sijui hapa ni wapi. Hii limekuja hadi huku webi Kachala. Kwani hapa ni wapi? Manyuzi, usiniulize utumbo huo. Yaani hapa ni kishundu kwa kishundu. Sikuachi hadi unipeleke kwenye msitu wa Wanyang'endo. Usinitishe sasa, unavyokaza misuli ya uso, sura yako inakuwa kama kenge mwenye upwiru. Sasa hivi sijaja na maneno mengi, ni neno baruti, kula chuma hiyo. Kakakakakaui, twende msituni.
Allah! Allah!
Manyuzi huyu anajifanya anajua kukaza kishundu. Angeendelea kukaza ili nimuonyeshe unyabumbu mimi. Amelegeza kishundu mbinuko. Sasa hapa Bikachala mimi mtoto nishampata. Ngoja nimfuate huko huko alikokwenda. Nafikiri ndo kaenda kwenye msitu wa Wanyang'indo huo. Nikamchukue mtoto yule. Usinitolee macho hapa. Mimi ndo nishakwambia hivyo kwamba nakutaka wewe Sultana Aziza. Kama umeshindwa kuniunganishia mbunyeto ile Sultana Alia, basi itabidi nikuchukue wewe nikupeleke moto. Hivyo Zumbe, una akili timamu kweli? Yaani unanitamkia kweli, huna aibu? Eti nakutaka kuntaka mie kwio. Sasa mimi nikwambiaje tu, kuwa na mimi wewe haiwezekani, labda nikuunganishie kwa Bikachala. Usinitajie huyo ngedere mie, sura mbaya kama kameza injini ya treni, simtaki mie huyo. Sasa huyo ndo anayekufaa, sio mimi. Kama humtaki utajua wewe mwenyewe, ila kuwa na mimi haiwezekani, Zumbe mkuu. Aha, hunitaki si ndio? Yataka kuniingiza kati kwa Bikachala. Sasa mimi nakwambiaje? Kiherehere kujitongozesha, kujileta hapa kwenye kambi yangu, kurusharusha kihalage mdundo, sitaki. Wala sitaki kukuona tena hapa. Usije, ondoka hapa. Hapana Zumbe mkuu, usinifanyie hivyo. Bado nahitaji ushirikiano wako. Sitoweza kushinda hii vita peke yangu. Basi mimi ni kuahidi kitu kimoja. Kama utakuwa na mimi sambamba hadi mwisho wa hii safari, basi nitakupa unachokitaka. Wacha kujingatangata hapa. Basi basi nyingi. Zungumza kitu kieleweke. Niambie, Zumbe kipenzi changu, mie baada ya hii vita nitakupa mizagamuo. Usinikodolee macho, niambie kwa sauti ya mtelezo kwamba Zumbe baba, shirikiana na mie, baada ya hii vita mie nitakupa mizagamuo. Zumbe baba, shirikiana na mimi, baada ya hii vita nitakupa mizagamuo. Ongeza hapo udambwe udambwe, tia neno kipenzi changu, sema Zumbe kipenzi changu, nitakupa mizagamuo. Ushanigeuza mtumwa wako sasa. Kwanza mimi sio wa hadhi yako, wewe hadhi yako ni Bikachala.
Allah! Allah! Allah!
Kula nini na hiki kidemu chajifanya kijanja, eti chaniunganishia mi kwa Bikachala, simtaki. Na mimi sitaonyesha ushirikiano kamwe hadi kiingie kwenye mifumo. Mtukufu Sultani, kuwa makini sana na mke wako Sultana Aziza. Nina wasiwasi naye. Yule mwanamke si mtu mzuri kwako, pamoja na familia yako ya mke mdogo Sultana Alia. Yule mwanamke nafikiri hata mpango wa kumtorosha mtoto hapa yeye ndo kaufanya. Kuwa makini naye mke wako. Unamaanisha nini wewe? Ina maana Sultana Aziza ndiye aliyefanya mpango wa kumtorosha mtoto hapa? Sina uhakika, lakini mie nimekushauri kama utanisikiliza. Kuwa makini na mke wako mkubwa Sultana Aziza, si mtu mzuri kwako. Wewe unanichanganya, unataka kunigombanisha na familia yangu, si ndio? Sultana Aziza mke wangu nampenda sana na hawezi kufanya upuuzi kama huo. Kama yeye ndo alifanya mpango wa kumtorosha mtoto, asingeenda kutafuta mtu akuja kutoa msaada kumtafuta mtoto. Usinifanye sina akili timamu. Namfahamu vizuri Sultana Aziza. Nimemfahamu toka namuoa hadi sasa hivi tumeishi miaka takriban 20 nipo naye. Hajawahi kufanya upuuzi wowote. Hauwezi kunielewa hiki ninachokueleza mtukufu Sultani, lakini nikwambie kitu kimoja. Sultana Aziza na huyo mtu aliyemleta kuja kuwasaidia kumtafuta mtoto, lengo lao ni moja. Bado halijaniingia akilini. Huwezi kunipumbaza namna hiyo. Mimi naona unabwabwaja tu. Nenda kaendelee na shughuli zako bwana mdogo. Usione na hangaika kutwa mzima na haha kutafuta namna ya kumrejesha mtoto wako hapa nyumbani, ukahisi labda nakupenda wewe na mtoto wako. Hapana, la hasha, ndo natafuta njia ya kuharambisha dole vizuri hivyo. Kwani nani asiyefahamu kama mimi na wewe ni maadui? Unadhani kwamba hivyo vitisho vyako mimi naviogopa? Nishavizoea na nishakuzoea pia.
Siwezi kukuogopa hata seruthi. Ni vitisho na umeshavizoea. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina vitisho au nina action kweli. Nataka nikuonyeshe unyabumbu wangu sasa. Hata hivyo nimechelewa sana. Muda wa kuanza kupiga matukio umesha taradadi. Nisikilizie. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni mwanamke ambaye nina uwezo wa kuitawala hii ngome na hakuna mtu wa kunitikisa. Hizo ni ndoto za mchana. Mimi ndo nakwambia ukweli. Hizo ni ndoto za mchana, Sultana Aziza. Huwezi kufanya unyabumbu wa namna hiyo. Hizo ni ndoto, na nikwambie tu utastuka utakapokalia dole. Unanichekesha sana. Sasa nikuahidi kitu kimoja. We tazama kitu nitakachokifanya, hautakiamini kwenye maisha yako.
Oya, unajua sisi hatukuelewi bwana mdogo. Umekuja hapa kwa fujo, halafu una hahaha kama umekoswa mshale huko ulikotoka. Imekuwaje?
Bendera chuma, mlingoti chuma, mafuriko yasiyosimulika. Kazi inakuja huko, nimegongwa vyuma. Mtu anakuja kumchukua dogo. Mtu anakuja kumchukua dogo. Oya mwanangu, kwanza hembu ongea kama mwanaume. Unaongeaje hivyo kama umelambishwa dole? Ongea kama mwanaume maandazi wewe. Ni nani huyo anakuja kumchukua dogo?
Usinifokee dogo. Unajua nimekutana na maswaibu gani huko nilikotoka? Ishu ni kwamba ni simple, kwamba kuna mtu ananifukuzia, anamtaka huyo dogo amrudishe kwenye kambi ya Sultani Hashim. Amenambia nimpeleke kwenye msitu wa Wanyang'indo, ndo nimemwambia aje huku, kwa hiyo atakuja muda sio mrefu. Sasa unavyonifokea hivyo, wewe unajua mimi nimepata vitu vingapi? Vitu gani? Nimelambishwa dole.
Allah, Allah, Allah.
Ha, kwa hiyo huyo mtu anakuja, si ndio? Kwani ni katili kiasi gani? Kama ni nyabumbu kupitiliza, mimi nikimbie, maana hapa kitanuka muda sio mrefu. Na wewe jamaa, kwa nini umuonyeshe kwamba sisi tupo huku?
Dogo, ulikuwa unanichukulia poa. Shasha leo ndo utaona shasha unyang'indo wangu mimi ukoje shemtoi. Ulikuwa unanichukulia poa shana kwenye hiki kilinge. Kila muda unasema oh, huyu dogo anajarau. Shasha leo nataka nikuonyeshe. Subiri huyo mnyang'indo aje. Huyo anayesema nyabumbu akija hapa, mimi nitakusaidia dogo, hakuna mtu atakayekuchukua.
Hiki kidogo kinaongea tu hivi, unamfahamu vizuri huyo mtu? Ni nyabumbu kupitiliza. Subiri aje. Mimi mwenyewe na sura yangu hii ya kikatili kama ngedere ambaye hana akili timamu, lakini nimewashiwa moto kiasi kwamba nimekimbia na kumuonyesha alipo huyo mtoto, maana alisema kwamba hata niacha hadi nimuonyeshe maficho ya mtoto. Subiri aje hapa tuone kama utamuweza wewe.
Kunyangishi, kumbe demo. Sasa ngoja nimfyatukie. Niachieni mimi huyu nimuonyeshe cha mtemakuni. Dogo, hapa huondoki. Wewe ndo unawashwa eh? Nakuuliza, wewe ndo unawashwa? Una mwasho fulani hivi wa kimankumanku na kusumbua, si ndio? Hivyo unajitaka ama ujitaki? Unataka nikumalize? Sija kufuata wewe hapa, nimemfuata yule mtoto. Tuliza kipembe mnato wewe. Shuaini, shikiliza we bibi mwenye shula mkebe kama behewa la treni. Shishi hatukuogopi. Na hapa nikwambie, umekuja kwenye msitu wa Wanyang'indo, huwezi kutoka salama, wala hakuna mtoto utakayeondoka naye hapa. Kula chuma hiyo. Nina mashetani, unanipandisha mashetani.
Allah, Allah.
Mpendwa mtazamaji, ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kwa haraka, tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video.